Bwana, taarifa zinaeleza kwamba kiungo mshambuliaji wa timu ya Azam FC Feisal Salum ya kwamba kuna uwezekano mdogo sana wa kuondoka klabuni hapo kutokana na mabosi wa klabu hiyo kumwongezea dau kubwa ambalo litamfanya endelee kusalia ndani ya msimu mwingine unaofuata, msimu 2025 26, ambako taarifa za awali zilikuwa zinasema kwamba kiungo huyo kuna uwezekano mkubwa wa kuondoka hapo klabuni hiyo katika klabu hiyo na kuelekea kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ndio ambayo alikuwa akihusishwa kwa asilimia kubwa, ijapokuwa pia klabu yake ya zamani ambayo alikuwa ametoka klabu ya Yanga ndio pia alikuwa anahusishwa kwenda huko pia. Lakini sasa hivi unaambiwa kwamba mabosi wa Azam wameweka dau kubwa kwa ajili ya kumbakisha mchezaji huyo ndani ya Azam FC, na ikumbukwe kwamba mpaka sasa hivi Azam ameweza kumtambulisha tayari kocha mpya mwenye viwango vikubwa, ya kwamba inawezekana akahitaji huduma ya Feisal Salum, na unaambiwa kwamba Feisal bado ana mwaka mmoja mkataba ambao ameweza kusalia ndani ya klabu hiyo, na hivyo kwamba ataendelea kusalia kutumikia mkataba huo, lakini dau lingine kubwa limeongezwa kwa ajili ya kuendelea kumsalisha ndani ya kikosi cha Azam FC ambayo imemaliza ikiwa nafasi ya tatu na pointi zake 63 kibindoni katika NBC msimu 2024-25 mpaka sasa hivi ikiwa imefunga mabao 56 huku Feisal Salum amehusika kwenye mabao 17 ambao katika mabao hayo 17, 13 akiwa ameweza kutoa pasi, huku bao lake la kwanza kabisa katika msimu 2024-25 wakati unaanza alimpasia pale rafiki yake mwema kabisa Idi Nado na kumalizia pale katika mchezo dhidi ya KMC wakaondoka na ushindi vizuri kabisa. Hivi karibuni pia meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabiti Zakaria aliweka wazi kuwa Feisal atakuwa ndani ya kikosi hicho katika msimu 2025 26. Kwa hiyo tetesi zinaendelea, endelea kusalia nasi hapa ndani ya Chikao Media, basi taarifa mbalimbali za kimichezo zitakufikia vizuri kabisa. Make sure una subscribe, lakini pia kuruhusu notification ili uweze kuzipata taarifa zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku, kila saa ndani ya Chikao Media. Shukrani, endelea kusalia nasi.